بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Taammulat fi Mas'alati al-Hajr fi Dawi al-Kitab was-Sunnah wa Fahmi Salaf al-Umma لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulifikia ثالثا بيان جملة من المقاصد الشرعية لإيقاع الهجر الشرعي على المخالف، Kubainisha jumla ya makusudio na malengo ya kisheria katika jambo la kugura watu, lakini hajar iliyoamrishwa kisheria. Tuzungumza kule nyuma kwa hajar imegawanyika mara mbili. Hii hajar ambayo imeamrishwa kisheria kumgura yule anayekhalifu, anayefanya mikhalafa. Kuna malengo na makusudio ya kisheria katika hili jambo kuamrishwa. Qala yanbaghi an tantabiha ila hadha al-amr al-azim, فكثير ممن يتكلم في الباب يغفل ذكر المقاصد الشرعية في هذا الباب، أعني الهجر الشرعي المختص بالمخالف. Hapa Muislamu yataka utanabahi, sababu wengi katika wale wanaolizungumza hili jambo wanaoingia katika mlango huu huwa waghafilika au kukusudia kughafilisha kuzungumzia malengo ya kisheria katika mlango huu, yani yakusudia jambo la hajar shar'i, kugura mtu kisheria, ambako kwa husu yule anayekhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu mara nyingi ukizungumzia jambo la hajar, mtu aweza kuona ni jambo la kijambazi, jambo la kiroho ngumu, roho chafu nini. Hawazungumzii malengo ya kisheria yaliyotajwa katika kitabu cha Allah, katika sunna ya Mtume sallama kuhusu jambo hili. Qala idha taqarrara ayuha al-ahibbatu ma sabaqa fa inna naqulu, ikiwa imeeleweka ile jambo libainisha Sheikh kule nyuma, sema tutasema inna al-hajra ash-shar'iyya ibadatun min al-ibadat. Ona kule kugura mtu kisheria ni ibada miongoni mwa ibada, ni ibada katika ibada ambazo mja amwabudu nazo Mola wake. والعبادات يجب أن تكون على وفق الشرع المطهر, na ibada ni wajib iwe itatekelezwa kulingana na sheria ilivyoelekeza. والعبادات كلها لها مقاصد شرعية وليس ذلك كذلك. معنى ibada zote zina malengo ya kisheria. Kwa nini ibada imeamrishwa? Kuna makusudio. فما من عبادة إلا ولها مقاصد شرعية منها الظاهر ومنها غير الظاهر. Hakuna ibada yote isipokuwa ile ibada ina makusudio yake, kwa nini imeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada ambazo makusudio yake yako wazi na kuna nyingine ambayo makusudio yake hayako wazi. Famathalan az-zaka, tuchukulie mfano wa zaka. Zaka ina malengo gani? Kwa nini imeamrishwa zaka? Qala minha tazkiyatul mal, kuitakasa mali. Wa minha tathhirul mar, kumtakasa pia yule mja anayetoa zaka. Wa minha muwasatul mu'minina min alfuqara'i wa man hum min ahliha ila ghairi dhalika, na pia kumliwaza yule mu'min aliye katika tabaka la mafakiri maskini na wale wanaohitaji ile zaka katika wale watu wa zaka na mengineo katika malengo. Wakadhalika salatu fiha maqasidu shar'iyya, Kadhalika ibada ya sala ina malengo ya kisheria, kwa nini imeamrishwa. Kadhalika alhajj lahu maqasid shar'iyya wa hakadha wa hakadha. Idhan ma min ibadatin illa walaha maqasid shar'iyyatun ja'at biha an-nusus, kwa hakuna ibada yoyote isipokuwa ina malengo ya kisheria ambayo yamekuja katika nusus za Quran na Sunna. وفي تحقيق المقاصد الشرعية حفاظ على الشريعة أيها الأحبة، katika kuhakiki haya malengo ya kisheria ndani yake kuna kuihifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa siyanatu shari'ati min ad-dakhil, kuihifadhi sheria ya Allah kutokana na vitu vinavyoingizwa si katika sheria, wa tanqiyatuha mimma ta'allaqa biha, na kuisafisha sheria kutokana na yale ambayo yameunganishwa na kushikishwa na sheria na si katika sheria. Kullu dhalika fardhun lazimun ala kulli wahidin min almu'minin kullun bihasabi, yote haya ni wajib kwa waumini wote, kila mmoja kwa kadri ya vile Allah atamwezesha. Wa min muhimmati dhalika, katika muhimu sana katika hili, alwuqufu bihazmin amama albid'ati walmubtadi'ati bi'ilmin wa 'adlin, kusimama kwa hazm, kwa ukali, na kusimama kisawasawa mbele ya bid'a na wazushi kwa ilmu na uadilifu, kwa ilmu na uadilifu, si kwa kulegea legea, kusimama kisawasawa. Qala wal ma'siyati wal mujahirina biha, kadhalika dhidi ya ma'siya na wale wanaofanya wazi ma'siya. واستخدام الطرق الشرعية في صد عدوانهم ورد كيدهم, na kutumia njia za kisheria katika kuzuia uadui wao na kurudisha vitimi vyao. Wa idharu ma'lam alwala'i walbara walhubb fi Allah walbughd fi Allah, na hii ni ibada. Alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa kutaka kuinyanyua hii shiar ya alwala walbara ni lazima itekelezwe hii, sababu ni ibada. ولأن مضر هؤلاء لا تقف عند المبتدع أو العاصي نفسه المجاهر بالمعصية بل تتعدى. ثم madhara yao hawa hayasimami kwa yule mzushi peke yake au kwa yule anayefanya maasi katika nafsi yake, haisimami anayefanya maasi wazi wazi mbele za watu, bali madhara yake yaenea kwa watu wengine. فخطر ذلك عليه وعلى أتباعه بل وعلى الأمة التي هو فيها. Khatari ya bid'a kwa mfano, ama ya maasi ya mtu anaofanya wazi, yuwalewa wazi wazi, yuwazini kisha yujitangaza, madhara yake yako kwake yeye na wale wafuasi wake, bali na ule umma ambao aishi ndani yake. Bal wa ala dini nafsihi, bali katika dini. Fawajaba walhalatu hadhi siyanatu sharia, kwa hivyo ikawa ni wajibu hapa kuihifadhi na kuitetea sheria ya Allah, walhifadhu ala hiyadhiha, kwa hiyo ukawa wahifadhi ile sheria na mipaka yake isije ikakaribiwa ikawa ni yenye kuongezewa mambo ambayo si katika sheria. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na maneno adhimu ayazungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Qala wa a'da'u ad-din naw'an, maadui wa dini wako namna mbili. Maadui wa dini wako namna mbili, al-kuffaru wal-munafiqun. Kuna makafiri na kuna wanafiki ambao wadhihirisha Uislamu wameficha ukafiri. وقد أمر الله نبيه بجهاد الطائفتين في قوله جزاك الله خير. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita makundi yote haya mawili, na hii aya ikarejelea mara mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim, fi ayatayn min alquran. Ewe nabii, wapige vita makafiri na wanafiki na uwe mkali, wapate ukali kwako dhidi yao, uwe mkali, ghilza. Na hii imekuja katika aya mbili za Quran. Sasa hapa ndipo nafikiri juzi tulipaeleza katika kile kikao kilichopita, Tukaeleza kuhusu wale baadhi ya watu ambao waona kuwa ukali dhidi ya watu wa bid'a si ibada, lakini kumbe ni ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam hili jambo. Qala فإذا كان أقوام منافقون يبتدعون بدعا تخالف الكتاب ويلبسونها على الناس ولم تبين للناس فسد أمر الكتاب وبدل الدين. Ikiwa watu katika wanafiki wazua bid'a zinazokhalifu kitabu cha Allah, kisha wakawakanganya watu, wakafunika haki na batil, na watu wasibainishiwe, basi jambo la kitabu cha Allah litaharibika, kadhalika dini itabadilishwa. Kama fasada dinu ahli alkitabi qablana bima waqa'a fihi min at-tabdil alladhi lam yunkar ala ahlihi, kama ilivyotokea kwa ahli alkitabi, Mayahudi na Manasara, vitabu vyao vilibadilishwa na walikuwepo katika wao ambao walikuwa wajua kama vitabu vibadilishwa, lakini wakanyamaza, hawakuwaambia kitu wale waliobadilisha, ikawa ni sababu ya kuharibu dini yao. Kiufupi, Mayahudi walipowanyamazia mubtadia katika wao, ikasababisha dini yao iwe muharraf. Na Manasara walipowanyamazia mubtadia, watu wa bid'a katika wao waliozua wakatia katika vitabu ambayo hayako, ikasababisha dini yao pia kuwa nini? Muharraf, ikaharibiwa na kubadilika. Lakini kwa kuwa hii dini ya Uislamu sheria yake ndiyo ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehifadhi, basi amejaalia katika waja wake kuna watu ambao hawakubali kuongezwe katika dini ya Allah jambo lolote isipokuwa watasimama dhidi yake. Kutokea wakati wa Mtume sallam, masahaba wakasimamia hilo, baada yao wahakadha mpaka leo wako wanaovyuoni ambao wamesimama jambo lolote linalotaka kuzidishwa katika dini wafanya nini? Walikataza. Wa idha kana aqwamun laysu munafiqin lakinnahum sama'una lilmunafiqin, na ikiwa kuna watu si wanafiq lakini wao huwasikiliza nani? Wanafiq. Qad iltabasa alayhim amruhum hatta dhannu qawlahum haqqan, jambo lao hawa wanafiki limewakanganya mpaka wakafikiria nini ni haki. Wa huwa mukhalifun lilkitabi, lakini ukweli wa mambo la khalifu kitabu cha Allah. Wasaru du'atan ila bid'i almunafiqin, ikawa wao ndio wanaosimamia kulingania watu katika zile bid'a walizozua nani? Wanafiki. Kama kwa mfano maulidi. Maulidi imezuliwa na nani? Al-Ubaidiyun, ambao ni mashia wanafiq wanaodhihirisha Uislamu na kuficha kufuru. Kisha wakatokea ndugu zetu wakabeba ile bid'a wakawafanya nini? Waeneza ile bid'a iliyozuliwa na nani? Na wanafiq. Je, wanyamaziwe? Waambie sawa, endeleeni, fanyeni hivyo hivyo? La. Asema kama qala ta'ala, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Hapa zungumzwa vita vya Tabuk, kuwa lau kama wangelitoka hawa wanafiki pamoja na nyinyi, wasingelikuzidishieni nyinyi isipokuwa michafuko tu ndani ya safu. So kuna baadhi ya watu huja wakajiingiza katika safu hata ahlus sunna, lakini walete michafuko tu pale ndani. Wafanya kazi inayofanywa nani? Na hao wanafiki, kuleta michafuko katika safu ya ahlus sunna. Sasa ikiwa hili lilikuwepo wakati wa Mtume sallam, leo halitakuwepo katika asri hii ya watu wa ajabu, itakuwa hakuna hili jambo. So wana kuna baadhi ya watu huenda haswa wakakusudia kuleta tena aweza kujidhihirisha kuna mwenye ghera kama yeye, kama alivyofanya nani yule Mahmud al-Haddad. Alikuja katika sura kuwa na ghera kabisa na sunna. Mara tu al-Imam an-Nawawi mubtadi', kwa hivyo hafai kusoma vitabu vyake, vichomwe. Ibn Hajar mubtadi', mwanzo Ibn Hajar ndo hakumbakisha nani mubtadi', mwisho Ibn Baz mubtadi', mwisho Ibn Uthaymeen mubtadi', nani Albani mubtadi'. Baba, la ilaha illa Allah, mwendapi nyinyi? Mpaka mwisho wakaja wakafichuliwa, kumbe jamaa wamejiingiza kuharibu. Wako watu wanaofanya hivyo, jiingiza hivi katikati, kisha wakaleta nini? Michafuko. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Kazi yao wao kuleta nini? Michafuko katika safu.
Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangetangatanga kati yenu ili kukutilieni fitna. Na kuna baadhi ya watu huja, ni shekhe huyu, wajua yule kusema nini yule? Yule asema hivi, na yule wajua asema nini? Yani aleta fitna baina ya ndugu wawili, huyu na huyu na huyu. Haya fanyika. Bali waweza kuleta fitna baina ulama, chukua maneno kwa huyo, chukua maneno kwa huyo. Hii ni kazi walikuwa wakifanya nani? Wanafiq. Na Allah ameizungumza katika kitabu chake, wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna. Kisha Allah akasema wafikum sama'una lahum, na miongoni mwenu wapo wanaowasikiliza bila wao kujua kama hawa nani? Wanafiq. Wallahu alimun bidh-dhalimin. Fala budda aidan min bayani hali haula, lazima kubainisha hali ya hawa pia. Bali alfitnatu bihali haulai a'zam, bali fitna kwa hali ya watu hawa ambao wawasikiliza wanafiq na kuyatabikisha yao ni kubwa zaidi. Fa inna fihim imanan yujibu muwalatahum وقد دخلوا في بدع من بدع المنافقين التي تفسد الدين. Sababu hawa wamekusanya vitu viwili. Mwanzo wao wana iman ambayo yatuwajibishia sisi kuwapenda na tuwe karibu na wao, lakini wameingia katika bid'a za wanafiki zinazoharibu nini? Dini ya Allah. Fala budda min at-tahdhir min tilka al-bid'i wa in iqtada dhalika dhikrahum wa ta'yinahum. Ni lazima kutahadharisha watu kutokamana na hizo bid'a, ni wajib, la budda, hata ikipelekea kuwataja kwa majina yao hawa mubtadi'a watatajwa kwa majina yao. Ikipelekea kuna maslaha ya kumtaja atatajwa. Bal walau lam yakun qad talaqaw tilka albid'ata an munafiqin, hata kama zile bid'a hawakuzichukua kwa munafiq, wamezizua wao wenyewe. Lakin qaluha dhannina annaha huda wa annaha khairun wa annaha dinun ولم تكن كذلك لوجب بيان حالها. Yani wao wamezifanya na kuzisema zile bid'a wakidhania ni uongofu, wakidhania ni kheri, wakidhania ni dini, na ukweli wa mambo si kheri, si uongofu, si dini. Pia itakuwa ni wajibu kulibainisha hilo, hakuna budi, lazima. Najua watu wengi hapa wapakimbia hapa kwa sababu kuna lawama hapa, kuna lawama nyingi sana hasa kutoka kwa awamu. Sasa lakini mkiziwacha mujue hizi bayana za kubainisha bid'a, mwabeba madhambi nyinyi mnaojua, mwabeba madhambi sababu mwajua kisha hamuambii watu. Walihadha wajaba bayanu hali man yaghlatu fi alhadithi warriwaya, imewajibika kubainisha hali ya yule anayekosea katika hadithi na mapokezi ya hadithi. Waman yaghlatu fi ar-ra'i wal-futya, na anayekosea katika rai na fatwa pia bainishwa, yabainishwa hali yake. Waman yaghlatu fi az-zuhdi wal ibada, na mwenye kukosea katika zuhd na ibada pia yabainishwa hali yake. Kama masufi yao wale ambao walikuwa wajidai wana zuhd na nini na ibada, pia walikuwa kukosolewa. Wa in kana al-mukhti'u al-mujtahid maghfuran lahu khata'uhu wa huwa ma'jurun ala ijtihadi, hata akiwa yule aliyekosea ni mujtahid kwa mfano, amesamehewa kosa lake na kupata ajiri ya nini? Ya ijtihadi yake. Fabayanu alqawli wal'amali alladhi dalla alayhi alkitabu was-sunnatu wajibun, kubainisha ile kauli ambayo ina dalili ya Quran na Sunna ni wajib. Wa in kana fi dhalika mukhalafatun liqawlihi wa amalihi, hata ikipelekea kukhalifu kauli ya huyo mujtahid na amali yake ni wajib kubainisha maadamu amekhalifu. Fala yahillu lirrajuli an yaqfuwa ma laysa lahu bihi ilm, haifai kwa mtu yoyote kufuatilia jambo ambalo hana ilmu nalo. Wala yahillu lahu an yatakallama fi hadha albabi illa qasidan bidhalika wajha Allah ta'ala. Lakini hapa kuna tambihi muhimu, si halali kwa mtu kuzungumza katika mlango huu isipokuwa akusudie uso wa nani? Wa Allah, bimaana kwa ikhlas. Ikiwa huna uwezo wa kuwa na ikhlas na kupigana nafsi yako, basi au la hili jambo usiliingilie. Wa an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, iwe yeye afanye hivyo ili neno la Allah liwe juu. Wa an yakuna ad-dinu kulluhu lillah, dini yote iwe ni kwa ajili ya Allah, maana amali zote zifanywe kwa ajili ya Allah bila kushirikishwa. Faman takallama fi dhalika bighairi ilmin au bima ya'lamu khilafahu kana athiman, Anaingia kuzungumzia katika suala hili la rudud bila ya ilmu, au akawa yuwazungumza maneno ajua ukweli ni kinyume ya vile anavyozungumza, basi huyo atakuwa amekupata dhambi. Thumma alqailu fi dhalika bi'ilmin la budda lahu min husni niyya, ikhlas. Anayezungumza kwa ilmu lazima awe na nia nzuri. Falau takallama bihaqqin liqasdi al'uluwi fi al-ardi aw al-fasadi kana bimanzilati alladhi yuqatilu hamiyatan wa riya'an. Ikiwa ataizungumza haki lakini makusudio yake ni kuwa na ulu katika ardhi na kibri na kuleta ufisadi, basi huyo atakuwa ni kama anayepigana kwa ajili ya riaa na kwa ajili ya ukabila na nini na taasub, hajafanya lillah. Wa in takallama li ajli Allah ta'ala mukhlisan lahu ad-din kana min al-mujahidin fi sabilillah min warathati al-anbiya'i khulafa'i ar-rusul. Lakini akilizungumza hili kwa ikhlas, basi huyo aisabika ni katika mujahidina fi sabilillah, katika warithi wa mitume, makhalifa wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kuwarudi mubtadi'a na kubainisha hali yao na kuwatahadharisha watu na wao ili watu wakae mbali nao ni jambo la ibada ambayo ni wajibu kuitekeleza. Umma wakiwacha hii ibada wataingia katika nini? Maasiya. وقال العلامة الشوكاني في تفسيره فتح القدير لقوله تعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. الله سبحانه وتعالى amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amwamrisha kufikisha ujumbe, ewe mtume, fikisha ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi, na kama hutafanya hivyo basi hukufikisha ujumbe wake, ujumbe wa Allah hukufikisha, na Allah atakulinda na watu. Wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi alqawma alkafirin, hakika Allah hawaongoi watu makafiri. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallam. Al-Imam Shawkani yasema وقد بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته ما نزل إليهم, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia umma wake kile ambacho wameteremshiwa au kile kilichoshuka kwao. Waqala lahum fi ghairi mawtin, na katika sehemu kadhaa, si moja wala si mbili, aliwauliza hal ballaghtu, je nimefikisha? Fayashhaduna lahu bilbayan, masahaba washuhudia kuwa amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajazahu Allahu an ummatihi khairan, Allah amjaze mtume huyu kwa ajili ya umma wake khairi. Qala thumma inna Allah subhanahu wa'adahu bil'ismati minan nas, kisha jueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi mtume salama kuwa atamuhifadhi na kumlinda kutokamana na watu wasiweze kumdhuru. Daf'an lima yudhannu annahu hamilun ala katmi albayan, ili kuzuia kile mtu ambacho aweza kudhania kitampelekea yeye kuzuia kubainisha. So, lakini aweza kuwa ameogopa hapa atauawa, ndio maana hakubainisha. Allah sema wallahu ya'simuka minan nas, kwa Allah ashampa dhamana kuwa atamuhifadhi. Na Mtume sallama kusikia maneno haya haogopi chochote kuwa Allah atamuhifadhi. Wa huwa khawfu luhuqi ad-darar minan nas, kwa kuchelea kupatwa na madhara kutoka kwa watu. Waqad kana dhalika bihamdillah fa innahu bayyana liibadillahi ma nazala ilayhim ala wajhi tamam, na hili likawa hivyo hivyo, walillahi alhamdu. Mtume sallam akawabainishia waja wa Allah kile walichoteremshiwa kwa kikamilifu bila kupunguza. وهكذا من سبقت له العناية من علماء هذه الأمة يعصمه الله من الناس. Na hapa hii faida nzuri sana ametaja Ash-Shawkani rahimahullah, asema hivyo hivyo katika wanaovyuoni ambao watakuwa na inaya juu ya kubainisha sheria ya Allah katika huu umma, Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi kutokamana na watu wasiweze kuwadhuru.
In qama bibayani hujaji llahi wa idahi barahini, ikiwa tasimamia katika kubainisha hujja za Allah na kuweka hoja za Allah wazi. Wasaraha baina dhaharanai man dadda Allah wa anadahu wa lam yamtathil li shar'ihi katawaif almubtadi'a, akapigia ukelele mbele ya wale wanaomfanyia inadi Allah subhanahu, sheria Allah subhanahu wa ta'ala, wasitekeleze sheria Allah subhanahu wa ta'ala kama makundi ya watu wa bid'a, kama makundi ya watu wa bid'a. Piga mfano. وقد رأينا من هذا في أنفسنا وسمعنا منه في غيرنا ما يزيد المؤمن إيمانا وصلابة في دين الله وشدة شكيمة في القيام بحجة الله. الإمام الشوكاني يسمى na hili jambo tumeliona katika nafsi zetu, na haya maneno ni kweli kabisa, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wale wanaotetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena na tumesikia kwa wenzetu wasiokuwa sisi jambo ambalo lamzidishia mu'min iman na kuwa mkakamavu zaidi katika dini ya Allah na kuwa na ushujaa katika kusimamia hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowateremshia waja wake. Na hili latokea, wako wanaovioni wangapi Allah amewahifadhi kutoka maana hili. Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, wakati mmoja alikuja mtu ataka kumuua, kisha yeye mwenyewe akaeleza kikisa. Damaj, ule msikiti ulipo kuna mashamba ya mizabibu kando yake. Yule bwana asema mimi nilikuwa nimejificha, nimebeba bunduki na najua wakati wa Sheikh Muqbil kupita ni sahihi. Alipopita akachukua ile bunduki akaielekeza, sema wallahi, nawaambia wallahi, kila anapokaribia naona kama nuru hivi ya ng'ara, yani choma macho yangu, sikuweza kutupa ile risasi, na mimi nikaingiwa na hofu mpaka sikuweza kuibeba ile silaha. Na ndiyo ikawa sababu ya hidayah yake yeye kurudi nyuma. Na ndiyo akaeleza hili jambo, sema wallahi, hili jambo mimi mwenyewe nilikuwa nataka kulifanya likanishinda, sikuweza. Na ikiwa Allah amemwandikia yule mwanachuoni auawe afi katika shahada, ni kheri kwake. Ikiwa ameandikiwa kuwa auawe afe shahidi, ni kheri kwake. Kwani nani ambaye ataishi milele katika ulimwengu? Nani aseme mimi hapa nitaishi milele katika ulimwengu sitaondoka? Utaondoka tu, kuondoka utaondoka. Kwa hiyo jambo anazungumza Imam Shaukani, wallahi sahih, na wanaovioni haya mambo yamewapata, na wala Allah akawahifadhi kwa kuizungumza ile haki na kuiweka wazi. Na niliwaeleza kuhusu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na yule kiongozi wa nafikiri ni Tatar aliyesilimu akaja Sham, wakaenda kumtembelea, ikawa kuna shaka kuwa wadhihirisha Uislamu lakini hawajaufuata ukweli. Sheikh al-Islam akasimama mbele yake akamwambia, ikiwa ni mkweli wewe basi ni kheri, ikiwa si mkweli kadha wa kadha, mbele ya macho yake akamwambia, mbele ya uso wake, mpaka wale wanaovioni wengine wale wakaogopa, wakakaa kando na yeye. Hatuwezi kusema maneno. Wakati wa kuondoka kwenda zao, wale wakasema amwacheni ende peke yake, maana huu tuna hakika atatumilia watu wamuue, tutaingizwa sisi na yeye. Akaenda peke yake. Sheikhul Islam hakujali, akaenda peke yake salama salimini. Wale wakaenda njia nyingine, wakakamatwa na quta'u turuq, wakavuliwa nguo zote, bio kila kitu. Allah akamuhifadhi Sheikhul Islam rahimahullah. Shauri yako utavuliwa nguo wewe, uachwe uchi wewe, shauri yako wewe kujua haki kisha nyamaza. Nyamaza tu. Mara usikie umeibiwa, sijui umefanywa nini, umefanya nini, sababu huna isma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutaki kuizungumza haki, wewe waogopa watu, waona watu watakasirika, watanifanyia hivyo, watanifanyia vile. Wallahi hawezi kukufanya chochote mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi kufanya chochote. Kuna watu hawazungumzii khawarij kwa sababu waogopa watafanya hivyo, watafanya nini? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Asema al-Imam Shawkani, wa kullu Ma yadhunnuhu mutazalzilu alaqdam, yote wanaoyadhania wale ambao miguu yao yatetemeka, wale waoga wale katika kuizungumza haki. Wa muttaribu alqulub, na wale nyoyo zao ambazo zatetemeka tetemeka, min nuzuli ad-darari bihim wa husuli almihani alayhim, kuwa watapata madhara na mitihani. Asema fahuwa khayalatun mukhtalla wa tawahumat batila, ni fikra tu zaja, ni imagination zile zaja katika fikra zao ambazo hazina usawa ndani yake, na waham batila tu. Fa inna kulla mihnatin fi adh-dhahir hiya minhatun fi al-haqiqa, sababu kila mtihani ambao wewe waona katika dhahir, kama sasa hivi fitna zimekuwa nyingi, hata hapa katika wale wanaojinasibisha na manhaju salaf wengine ni hivyo hivyo, fitna fitna fitna, lakini sisi tunasema kuna khairi ndani yake, ndani yake kuna khairi kubwa sana. Liannaha la ta'ti illa bikhairin fi al-ula wal ukhra, sababu haziji hizi fitna isipokuwa kwa khairi hapa duniani na kesho akhira. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Huu ulikuwa ni utangulizi ambao huku mbele akisema wa alayhi fa inna min jumlati al-maqasid ash-shar'iyyah fi hadha al-bab, kisha ataanza kutaja malengo ya kisheria. Na wallahi ukiyajua haya malengo ya kisheria utaona kumbe amali ya hajr ni amali ya khairi kubwa. Tuwapitwa tu sisi na ajri kubwa sana. Yote ni kufanya mambo kijomba kijomba bila ya dalili ya Quran wala Sunna, au kufanya mambo kwa sababu watu watakasirika, awamu watakasirika. La, la, la. Shikilia msimamo wako kisawasawa maadamu una dalili za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.